Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady. Juma Lokole na Zari the Boss Lady, ambako nimetoka kuletea video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya Zari kafanya surgery ya kupandisha nyusi zake. Sasa watu wamemvaa na kumshambulia kweli kwamba ameharibikia. Unaona bwana, ameharibikia. Sasa Juma Lokole bwana pia naye ametia neno kuhusiana na hizi video za Zari Boss Lady kufanya hii surgery. Ila Zari. Watu wanasema pesa bwana da, ukiwa nazo unafanya kila kitu ili mradi tu. Unafanya kila kitu tu ili mradi tu shengesha. Sasa watu wanasema Zari bwana kaharibikia sana, bora angebaki vile alivyokuwa mwanzo. Juma Lokole amepost na kusema he, jamani, au makengeza yangu yanaona vibaya. Zari anapenda kwamba anapenda kujikoraso, anapenda kujikoraso ka au filter jamani. Haya wadada igeni na hii. Huyu akaja akasema jamani jamani, anasema ni makeup hiyo ama nini? Huyu anasema itakuwa kweli, anasema du, wacha tusubiri tuone. Huyu anasema kwamba naomba iwe filter jamani, kawa kama panzi. Huyu anasema sijui nani kamshauri. Anasema hapa niweke kwamba hapa niweke kama Hamisa, naona kwa mbali hivi. Huyu anasema kwamba hela zinawasha sana watu, ka kidogo afanane na babake Kim kipindi anajibadilisha kuwa dem. Huyu anasema mbona kawa kama Venom. Huyu anasema mambo ya cat eyes. Anasema yani mimi ndo naumia macho nikimwangalia. Anasema du, Juma Lokole hii hapana ise, nimecheka sana walai. Urembo ni kazi. Huyu mama na yeye hadi aibu bwana. Ila hera hizi jamani sijui zinaleta wazimu, amekuwa kama paka mapepe. Anasema kwamba kataka macho ya matipa. Huyu anasema kawa kama samaki anayekaribia kuingia period. Heka heka za nini jamani? Mnadhani na kwamba heka heka zake nadhani mnazijua. Akiamua lake nani atazuia? Jamani kama shetani. Anasema amekuwa Mchina. Anasema unajua kisajari kimoja huzaa kingine. Anasema hamna mfanya sajari hata mmoja ashatosheka. Mwisho wa siku anakuwa kichekesho. Huyu anasema astaghfirullah, anaangalia kama vile yanataka mchanika hayo macho. Huyu anasema siku hizi ukiwa bondi, kwamba siku hizi ukiwa bondi wigi wanataka uweke gundi kisha unavuta macho, anakaa kama anataka kupaa. Huyu anasema kwamba sio filter, amefanya surgery ya macho. Huyu anasema kwamba du, kaiga macho ya Hamisa, kaweka emoji ya kucheka. Huyu anasema kwamba uko na akili nyingi sana wewe. Anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Hamisa anafanana na huyu akaja akasema kwamba mashallah, wow, anasema amekaa vizuri mashallah, yani kama kawa kama mtoto. Jamani hadi raha nimetamani na mie, hadi raha mashallah. So watu hapa wamemcheka kweli kweli huyu. Sasa kwamba usitamani kukaa hivyo mwanetu. Huyu anasema kwamba ni kwamba una comment na kujijibu mwenyewe au nini mwanetu, umesahau kama una fekero na akaunti yako halisi. Haya. Huyu hapa anasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba lolimodo wako naomba awe tu amevuta macho na filter. Alafu akamtagi hapa rafiki yake ambaye role model wake ni Zari Boss Lady. Anasema kwamba ndu maana halisi ya butterfly eyes ndo hii hapa. Huyu hapa anasema kwamba hapana, kwa kweli mimi sina la kusema, nampenda tu. Nampenda tu hata kama macho yako masikioni. Huyu anasema kwamba mambo ya surgery, anasema kwamba uzee unakimbiwa kwa namna yoyote ile. Anasema kutana na Avatar mweupe wa Uganda. Huyu anasema kwamba mnajua yule mzungu alojigeuza paka ndo anataka kufanana naye. Huyu anasema kawa kama yule paka wa kizungu. Anasema kwamba akifanya masiara anaingia kwenye jarida la waliojiharibu duniani. Huyu hapa anasema, huyu anasema kwamba ila wanawake bwana anasema kwamba beauty without brain, kaenda kutafuta ubaya wa sura mwenyewe, amekuwa kama jipu. Anasema kwamba yale mabampa ya tairi za mbele. Huyu akaja akasema kwamba soon, kwamba sani sijategemea hii comment kutoka kwako. Haya. Huyu anasema kwamba amejibusti arudi ujanani. Huyu anasema eji go, kwa sababu kwamba ndio kawa mbaya zaidi. Wenzake wanaofanya hivyo ni wale wa miaka 60 kasoro huko. Huyu anasema mimi nimependa 100% kuliko nitengeneze kalio bora hii face. Huyu akaja akasema utengeneze kalio la nini na unajua unalo la kutosha. Huyu akaja akasema kwamba apunguze na kichwa sasa. Huyu anasema kwamba kumebaki kupunguza masikio tu. Ana masikio kama dishi la Azam. Huyu anasema bado hajapona. Akipona atakuwa tu sawa. Huyu anasema basi asitutishe, asubirie mpaka apone. Huyu anasema kwamba kama kibonzo. Huyu anasema kwamba atakaa vizuri tu baadaye. Huyu akaja akasema aibu utaona wewe. Kwa sababu kwamba du kashazeeka huyo. Kwa sababu kwamba rais atakuwa anataka mwish afanane na chui au paka. Kuchamba kwingi ndo kuondoka na kinyesi. Huyu anasema kumbe ni yeye. Nashukuru tu Mungu kwa yote. Huyu anasema du amekuwa wa ajabu kama ni kweli. Amekuwa wa ajabu kama ni kweli. Huyu hapa anasema kwamba jini Maimuna Zari. Huyu anasema anatisha walai, hata hajapendeza, kawa kama nzige porini. Huyu anasema mbona kama napua jamani, sielewi maumivu na hisi mimi do. Anasema kawa kama mdori wa kikolea. Anasema sijui hata wanatakaga nini. Huyu anasema kama kamdoli jamani, hawa kawa kama mdoli. Huyu anasema jamani du, jini si jini, amekuwa ni mbaya hatari. Anasema nilitaka ni comment kitu ila simu yangu haina chaji. Jamani mbona wanawake tuna kazi? Kawa kama msukule wa Kiarabu ila Zari. Huyu anasema hana jipya huyo. Huyu anasema ila hela hizi amekuwa kama avatari. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema uso kama dragon. Huyu anasema wanawake jamani. Anasema da kabaya kabaya, kakaa vibaya, hajapendeza walai. Anasema mbona upande mmoja ame. Huyu akaja akasema kwamba kuchamba kwingi. Anasema uzee ni maji ya moto. Anasema yani huyu kajaribu jamani. Sema anyway, hela zao hazina kazi.